Wa wadaaha ala au fi yadi zania. Kwa bahati ile sadaka aliyokwenda kuitoa usiku akampa mwanamke, kumbe yule mwanamke alikuwa ni mwanamke hawara, katika wanawake wenye kujiuza, zania, mzinzi. Asubuhi ikawa ni talk of the town, ina trend katika mitandao kwamba tusaddiqa lailata ala zania. Jamani, mnajua jana sadaka ya nani ilikwenda kwa nani? Ile sadaka ilikwenda kwa mwanamke ambaye anajiuza. Yule bwana akazipata zile habari, akasema ya Rab lakal hamd, shukrani zote zinakustahiki wewe. Yani kana kwamba anasema wewe ndo mpangaji wa yote, na mimi sikutaka kuwapelekea malaya sadaka hizi. Mimi nilitaka sadaka iende kwa mtu afaaye. Al-asli tumeambiwa tuwasaidie wasiojiweza, tena maskini na mafukara, ndo asli. Na mtu hupenda sana kupeleka sadaka zake pahala palipofaa. Fukara ni mtu ambaye hana chochote, hana mbele, hana nyuma, hana kinachomtosha hata nusu yake, hata robo yake. Huyo anaitwa nani? Fukara na maskini. Maskini huenda akawa nacho, huenda akawa na nyumba. Maskini huenda akawa ana mshahara, lakini akipiga hesabu ya kulisha watu wake na nyumbani kwake, anapata mathalan mpaka kwa mwezi apate milioni 1.5 ndo atakidhi mahitaji yake na familia yake, lakini yeye anapata 700,000, hawezi atakidhi mahitaji yake. Yule ambaye anacho lakini hakimtoshi, huyu anaitwa nani? Maskini. Na wengi wako katika hali hizi, kipato chao ni kidogo, hakiwatoshi wenyewe, lakini pamoja na hivyo huhangaika akasevu, na yeye ukamwona anatoa sadaka. Fukara ni zaidi ya nani? Ya maskini. Maskini anacho lakini kidogo, ameajiriwa, anafanya na kazi, anapokea mshahara, lakini akikupigia hesabu anakuambia mimi kama sijapata milioni 2 watu wangu hawatokula vizuri, hizo nyingine sijui napata pata wapi. Mara atakwambia bwana, mimi naishi kimungu Mungu tu, ndio maana unaniona naishi, lakini hali yangu hali yako. Usinione nimevaa kanzu nzuri na ng'ara kama kioo ukafikiria nina hela, ukaja ukaniomba. Mara nyingine inatokea anakuambia maneno kama hayo. Lakini mtu akipeleka sadaka yake kwa mtu hutarajia kwamba yule mtu anastahiki kufanyaje? Kusaidiwa. Sadaka, zaka ina watu wake maalum, ina watu aina 8. Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin walamilina alaiha, mpaka mwisho yale mafungu 8. Maskini wanaoifanyia kazi ile zaka, kuipeleka huku na kuipeleka na kuitawanya kule, mafukara, wenye madeni, wapita njia, wasafiri wale ambao wamesilimu juzi juzi, na wengineo wako katika sabilillah. Hao wote katika asnafu thamani. Nenda katika suratu Tauba utizame man alladhi yastahiqu an yu'ta zaka, utapata pale. Lakini sadaka unampa asiyejiweza, ndo asili yake. Lakini si vibaya ukamtizama yeyote ukaona huyu anastahiki kupewa sadaka ukampa, sababu maskini haandikwi hapa wala fukara. Au mtu amekuja kwako amekuomba, ukiona unaweza ukampa, mpe. Usianze kumchunguza, uvuti bangi wewe, uliunga, lakini wewe mpe. Wewe hujiuzi, lakini wewe mwanamke wewe si kadha au kadha. Ukiona anastahiki kupewa, mpe. Ikikuingia katika moyo wako na wasiwasi, basi usimpe. Lakini maelekezo ya Qur'an sema wa amma saila fala tanhar, ama yule mwenye kukuomba usimkemee, usimnyime. Katika hadithi ambayo yustanasu bihi anasema lisaili haqqun walau jaa ala faras, yani mwenye kuomba ana haki ya kupewa hata kama kaja anaendesha Prado, kashuka hapo kafungua mlango, nisaidie, sijapata chakula leo cha kuwalisha watu wangu, kauze Prado basi.
Mpe. Kuna watu wengine huwa wanakuambia hivyo, ukiwaambia shida zako, mgari wote ule una shida, nyumba yote unaokaa pale una shida wewe, msikiti wote ule unaosalisha pale wewe unaadhini pale wewe una shida. Kakwambia shida yake, basi ukiona unaweza ukamsaidia msaidie, kama uwezi usianze kumsimbulia. Anasema qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Ile sadaka ya masimbulizi, leo amependeza, ile kofia ile nimempa mimi, leo ameswalisha vizuri na madaha, lakini unajua ile kanzu ile nimemnunulia mimi. Leo darsa yake ilikuwa nzuri, lakini kama sio mimi kumfurahisha leo, kumtilia kitu mfukoni kwake, asingefanya vile vyote. Leo kama si mimi kufanya moja mbili tatu, kama si wewe, na masimbulizi na masimbulizi na masimbulizi. Katika jambo baya kweli kweli ni wewe kutoa alafu ukaandama na masimbulizi ndani yake. Kwa hiyo sadaka haichagui maskini, fukara, tajiri, we mpe tu. Kama ni mwizi, kama ni nani unamjua, mpe sadaka. Kwa mafunzo ya hadithi hii kama tutakavyoona, yule bwana anasema fatasaddaqa bisadaqatihi wa wada'aha fi yadi zaniya. Kumbe aliyempa sadaka ni wanawake wanaojiuza. Akaichukua. Asubuhi kumekucha, fatahaddatha an-nasu an dhalik faqalu laqad tusaddiqa al-laylata ala zaniya. Wakaanza kupeana habari, usiku jana bwana, sadaka imepelekwa kwa mwanamke malaya. Yule alipopata habari, kumbe sadaka yangu imeenda kwa wrong person, do, na maana nimemsaidia mimi katika shughuli zake, harakati zake mbaya au kadha wa kadha, akaona tabu. Ndio maana akamwambia Mwenyezi Mungu, lakal hamdu ya Rab. Pengine una hukumu ulioipanga mimi siijui, shukrani zote ziende kwako. Mimi nimetaka hili, lakini wewe umetaka lingine. Mimi nimetaka kumpa asiyejiweza, nimeenda kumpa mwanamke mwenye kujiuza. Akasema basi haidhuru. Akasema tena, la atasaddaqanna bisadaqa, nitakwenda kutoa upya. Yani kana kwamba ile kama imeenda kwa mtu ambaye hakufaa kupewa, labda nitaenda kumtafuta mwingine anayestahili. Akatoka na sadaka yake, anasema wa fi yadihi fawadaaha fi yadi ghaniyin. Mara hii akaenda akaidondosha katika mikono ya mtu tajiri. Huyo unayekwenda kumpa sadaka, yeye ana hela kuliko wewe, lakini kampa, lakini hamjui. Imagine mzee, wewe umetoka hapa umeenda kwa mmoja katika ashabul malain, ukamwambia njoo njoo mzee, kwa sababu umemwona labda shakli yake vipi, ameshakuwa mtu mzima, kuna hawa ni wazee wana njaa, ukatoa kitu ukampa. Ukaenda umemwona msikitini na ukampa, huwezi ukamjua kama huyu anacho au hanacho, kwa sababu kuna watu ni matajiri lakini shakli zao unaona kama maskini, na wengine ni maskini lakini unaona kama ni matajiri. Hakuna katika fesi ya mtu imeandikwa hadha ghaniyun wa hadha faqirun wa hadha kadha, hakuna. Kwa hiyo unaweza ukampa yoyote. Akasema waliosema laqad tusaddiqa al-lailata ala ghaniyin, usiku wa jana bwana ile sadaka imekwenda kwa tajiri. Faqala allahumma lakal hamd tasaddaqtu ala ghani, as-sadaqatu ala ghani, yani kama anataajab, ndo nini mimi nimeenda kumwaga gunia la sukari baharini, sadaka imemwendea tajiri. Akasema si neno, la atasaddaqanna bisadaqa, nitakwenda kutoa tena sadaka mara ya tatu. Huyu mtu achoki kutoa sadaka, na kila akitoa akiambiwa uliyempa hakustahiki, aliona anastahiki, aitoe tena sadaka yake ili apate fadhila anazozitafuta. Kwa sababu ndugu zangu, sadaka ina fadhila nyingi. Allah anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun min as-salihin. Kwa nini mtu anataja sadaka akitaka kurudishwa ulimwenguni? Kwa nini? Katika aya imeanzaje? Ya ayuha alladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Zisikugeuzeni matahira mkawa hamna akili, zikakushughulisheni mali zenu na watoto wenu mkaacha kumkumbuka Allah. Na mwenye kufanya hivyo huyo amekula hasara. Wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni miongoni mwa yale tuliyowaruzuku. Min qabli an yatiya ahadakumul maut, kabla ya kifo hakijakujia. Mapema jiandae, toa masarufu hayo kabla ya Israeli hajakutembelea. Fayaqula rabbi, siku ya kufa mtu atasema, atamwomba Mwenyezi Mungu. Anaomba nini? Laula akhartani ila ajalin qarib, ya Rabbi nicheleweshe, nipe muda wa ziada, naomba nafasi kidogo, najua kufa ni haki, lakini kama wewe ndo unaua watu, unachukua roho za watu, uwezo wote unao wewe, na uwezo pia wa kuniachia unao, naomba uniachie. Watu wataomba siku ya kuondoka ulimwenguni. Lakini cha ajabu sio kuomba, unaomba ukafanye nini ndio kitu kikubwa. Unaenda kuswali, hakutaja swala. Unaenda kufunga, hakutaja funga. Anasema nikatoe sadaka. Ulama tafsiri wanasema isingetajwa sadaka hapa isipokuwa shani yake ni kubwa, inafanya difference kubwa katika maisha ya mtu kesho. Ndio Mtume akasema almar'u tahta dhilli sadaqatihi yawm alqiyama, mtu atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Yani kile ile sadaka itatengeza kivuli. Sasa ukiitoa sadaka kidogo, kivuli chako kitakuwa according to ile sadaka ambayo umetoa, na kila ukitoa kubwa, kivuli chako kitakuwaje? Kikubwa. Utaingia katika wale watu watakaokuwa katika kivuli cha Allah siku ya Kiyama, watu saba wale, na mtu mwenye kutoa sadaka. Na ile hadithi pia imemtaja mtu mwenye kutoa sadaka, sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyama yawma la dhilla illa dhillu. Wametajwa watu saba: imamun adilun, shabun nasha fi ibadati llah, rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, rajulan tahabba fillah ijtama alayhi tafarraqa alayhi, wa rajulun da'athu imra'atu dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu, wa rajulun dhakara Allah fafadat aynahu min ad-dam. Watu saba. Kutokea jana ni wangapi katika sisi angalau wametoa tende moja tu kumfutarisha maskini? Angalau umetoa tende ubale wake kumpa ndugu yako. We una boksi zima, una kilo nzima, angalau robo tu ukampa jirani. We una muhogo kilo 2, angalau robo tu mpelekee jirani. Umenunua ndizi kilo 3, madole 10, angalau mawili tumpelekee jirani. Zote hizi ni sadaka ndugu zangu, na usikione kidogo. Mtume anamwambia sahaba wake, ukipika supu ongeza maji ili umpatie nani? Jirani yako. Mtume anamwagiza sahaba, ongeza maji katika supu ili apate jirani na yeye afaidike nawe. Hivi ndivyo sadaka zinavyoweka tofauti katika hii. Basi anasema rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Allah anasema no way, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu hacheleweshi hata sekunde, muda ukifika utakwenda tena kwenda kwenyewe. Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilaina turja'un, sio thumma ilaina tarji'un. Soma vizuri aya za Qur'an. Kila nafsi itaonja mauti, kisha kwetu mtarudizwa, mtarudishwa, mtaregeshwa. Hakusema kisha kwetu mtaregea. Kama ni kuregea kuna hiari, ukitaka utaregea, usipotaka utasema mimi bado.
Lakini kifo hakina hiari hiyo. Turjauna bilquwa ghasban ankum qahran, yani turjauna, mtarudishwa. Ipo nguvu ambayo si ya kawaida, hiyo ndiyo yenye kukuchukua, unataka utaki, utakwenda. Ndio maana ya turjaun, mtarudishwa. Sasa sadaka yako, anasema tusaddiqa laila ala ghani, leo siku amepewa sadaka tajiri, asema Allahumma lakal hamdu sadaqatun ala ghani, mbona nimempa ghani na mimi sikutaka kumpa ghani, nilitaka kumpa fakir, lakini Mungu wewe ndo unajua zaidi. Akenda akatoa tena, akasema nitatoa tena sadaka. Fakharaja bisadaqatihi wa wada'aha fi yadi sariq. Ya kwanza alichukua mwanamke mwenye kujiuza nafsi yake, ya pili amepewa tajiri, ya tatu kenda kapewa mwizi. Falamma asbahu, hadithi nasema tahaddatha nnasu fa asbahu yatahaddathun, asubuhi watu wakaongea, tusaddiqa lailata ala sariq, jana bwana ilikuwa ni zamu ya mwizi, kila siku inaenda kwa mwingine. Akasema Allahumma lakal hamd. Mara ya kwanza ala zania, thumma ala ghani, thumma ala sariq, kana kwamba anajilaumu, mbona haikuenda kwa makanu almunasib au kwa rajulu almunasab. Mtume anasema fautiya fil manam, huyu bwana wakati amelala akaendewa ndani ya usingizi. Katika hadithi aliyoisimulia Imam Ahmad anasema huyu ni rajulun min bani Israil, lakini hadithi ya Imam ya Bukhari na Muslim na Nasai anasema qala rajulun, katajwa, inawezekana ni katika ummati Muhammad. Alipokuwa amelala ameendewa na malaika, ameendewa usingizini, uti akajiliwa, yani akapewa bishara, laqad qubilat sadaqatuk, laqad taqabbala Allahu sadaqatak, Mungu ametakabal sadaka yako ile ulotoa kumpa hawara, kumpa malaya, kumpa mwizi, kumpa tajiri, zote zimekubaliwa. Sasa tunafunzwa hapa, kipi tunachotufunza hapa? Akaelezwa amma azania, ama mwanamke yule mzinifu, mzinzi, anayejiuza apate pesa, falaallaha taifu bisadaqatika an zinaha, ile sadaka yako ulompa ile huenda ikawa sababu ya yeye kujikinga na kuacha uzinzi na kujiuza mwili wake. Anaambiwa, ndugu zangu, tuwahurumie wanawake, tuwahurumie kina mama, tuwahurumie mama zetu. Wanawake ni mama zetu. Naam, sote hapa ni ibnu untha, sote. Ndio ule mshairi akasema kullu bini untha wa in tala salamatuhu yawman ala alatin hadbaa manqulu. Alipotaka kuambia watu kwamba mauti ni ya kila mmoja, kaupiga mfano, anasema kila aliyezaliwa na mwanamke atakufa. Kuna aliyezaliwa na mwanamume? Wala msidanganyike kwa wale watu mashetani wanaosema eti ana mimba mwanamume sasa hivi, mwanamume wa kwanza kuzaa. Hamna, sote tunazaliwa na nani? Na wanawake. Basi anasema kullu bini untha, kila aliyezaliwa. Kama hujazaliwa na mwanamume na mwanamke wewe ufi, lakini kila aliyezaliwa na mwanamke atakufa. Tuwahurumie mama zetu. Hongereni akina mama kwa kuwa mama. Mama ndo hawa hawa wadogo tunaowazaa baadaye mpaka anakuwa mama. Akija kwako kukuomba, kama wewe ni mtu wa kutoa, msaidie bila ya kutaka heshima yake kuharibika. Akitaka kwako kuja, kama wewe ni mkurugenzi, mpe kazi bila ya kumtaka kimapenzi. Akija kwako kukukopa, mkopeshe bila ya kumwambia usinilipe, lakini unajua utanilipa nini. Kwa sababu gani? Kwa sababu huenda watu zile shida na dhiki zimewafanya mpaka wamefika katika martaba hiyo. Na akina mama nao na wanawake nao, Isomeni historia ya Mama Hinde. Hinde aliposema maneno haya wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia wanawake, mnibai, mle kiapo cha utii kwamba hamutoiba, kwamba hamutozini. Alifunika macho yake akauliza, wa hal tazni lhurra? Tazama, wanauliza, kwa nini unatuambia msizini? Kwani mwanamke muungwana anazini? Yaani wanawake wa zamani wanaona ajabu kusikia kwamba msizini, wanajua kwamba alhurra, mwanamke muungwana hazini. Na ilivyokuwa imejulikana huko zamani, wale wanawake waliokuwa ni watumwa walikuwa wakilazimishwa kufanya kazi zile na mabwana zao. Mwanamke muungwana alokuwa si mtumwa alikuwa hazini, hafanyi shughuli hizo. Sasa leo hakijulikani hiki wala kile. Ndiyo msemaji anasema alhurra tamutu juan wala taakulu bithadiyaiha, mwanamke muungwana ana khiari kufa njaa, lakini hali kwa kutumia heshima yake. Mwanamke muungwana mwenye kujijua na kujitambua, mwanamke wa Kiislamu ana khiari kufa njaa, lakini hali kwa kuchuma kwa kutumia mwili wake. Ukishamuona mwanamke anasema use what you have to get what you want, huyo mwanamke huyo ni mbaya na ni hatari. Lakini pia ukimuona mtu aliyepata balaa hilo la kujiuza, ukawa unaweza kumsaidia, msaidie ili muokoe katika janga hilo. Na alhamdulillah, katika mitaa yetu kama tunakaa tunawajua wajane ni wangapi. Hizi fikra ziko na wako vijana kila siku wanazo hizi fikra, lakini hazifikiwi malengo yake kwa sababu ni ngumu mno. Kama watu watakaa wataanza kufanya analysis katika mitaa yao, kuna wanawake wangapi wajane? Wallahi tutashangaa. Juzi tulienda Pemba, vitongoji, sehemu inaitwa vitongoji, wale walikuwa wakitoa statistics za wanawake wajane pale, wanawake wengi. Na ukiambia mjane, maana yake mumewe kafa au ambaye hana mume kwa njia yoyote ile, ujue ana mayatima, ana watoto anawalea. Wakahesabiwa rakam, namba nimeisahau, lakini 100 na wanawake wajane katika kile kijiji pale, 100 na wale hawana waume. Kama hawatokezei watu kwenda kuwasaidia wale, mnadhani watakwenda kuwalisha wale watoto wapi? Ndipo pale wengine wanaamua litakalokuwa na liwe. Kuna wengine hawana sababu zote, wanatafuta starehe tu, wanatafuta makubwa tu, na mtaka nyingi na saba ndio pata mwingi msiba. Wapo wanawake wengine anataka kuendesha gari kubwa, anataka kujenga nyumba ya ghorofa, anataka sijui kuwa tajiri, anataka kuwaje. Ndio maana anakuwa public property, anakuwa ni mali ya wote wote. Ni tabia chafu, lakini kwa sababu ya tamaa na kwa sababu ya uchu na kwa sababu ya kile ambacho anakitafuta hakipati, anaona kukipata kwake ajisabilie mwili wake kwa kila mmoja. Mwisho anachokitafuta hakipati na yanamkuta yaliyokuwa la tuhmadu uqba. Fanya mazoea sana ya kuwasaidia watu, hususan wanawake. We mwenye uwezo, aliyekuwa ana watoto mayatima msaidie, sio lazima aje kwako adhalilike. Wanawake ni watu madhaifu. Simeisoma ile hadithi ya watu watatu walioingia katika pango, hadithi maarufu. Pango likafunga mlango wake, kisha wakataka kutoka wasiweze, wakaambizana, jamani, hamutoki hapa mpaka kila mmoja atawasal kwa kumwomba Mwenyezi Mungu kwa matendo yake mazuri. Kila mmoja akaomba ya kwake. Mahala shahid, mmoja akasema, nilikuwa na kazi ni wangu binti ami, nilikuwa nampenda lakini hanipendi, nilikuwa namtaka lakini hanitaki.
Lakini wakati wa shida aliingia kwenye 18 zangu, kama vijana wanasema. Akaja akaniambia, ibn ammi, nina haja, naomba unikopeshe. Nikamwambia nitakukopesha, lakini na mimi uniangalie, siku nyingi ninakuhitaji na sikupati. Kwa hiyo kaona pale ndo kichochoro cha kukidhi haja yake, na yule akawa mcha Mungu, akasema la. Akaenda, shida ikazidi, akarudi, atini min mali llah ma ataka Allah, ewe ibni ammi nisaidie, Mungu amekupa na wewe toa. Akamwambia ndiyo nitakupa, lakini na mimi haja yangu, hata tumakinini ala nafsika, mpaka na mimi unipe ninachokitaka. Mara ya tatu hivyo hivyo. Mama amechoka, binti amechoka, shida ni nyingi. Akamwambia basi njoo ufanye unavyotaka, alimradi na mimi nimepata sitara au nimepata kile ninachokihitaji. Yule bwana akaenda akafunga na milango. Wakati anataka kufanya kitu katika kile alichoahidiwa, yule akamwambia muogope Allah subhanahu wa ta'ala, wala usichukue kitu kisichokuwa chako, usivae pete iliyokuwa si halali yako, au huogopi Mwenyezi Mungu ambaye umefunga milango yote hiyo, lakini mlango wake hutoweza kuufunga, yeye anatuona. Mche Allah. Yule bwana kutajiwa Mungu akaogopa. Muislamu akitajiwa Allah anaogopa, anaweza akateleza Muislamu, lakini akiambiwa Allah anaogopa, anarudi nyuma. Lakini si Waislamu wa leo. Wa leo yale maneno ya Mungu anaweza akayachukua akaapa, wallahi billahi tallahi, mimi siye, kumbe ndiye. Akayachukua. Kuna bwana mmoja alinipa habari, anasema aliingia msikitini mwizi akaiba saa. Sasa saa iko ukutani, kupachua kwake akapanga misahafu mmoja juu ya mmoja, akakanyaga akapachua saa akaondoka. Unaiba katika nyumba ya Mungu, umekanyaga katika miguu yako maneno ya Mungu ndani ya nyumba yake subhanahu wa ta'ala. Kuna hofu ya Allah hapo? Tena unapotajiwa Mungu tena la ilaha illa Allah jalla jalalu Allahu akbar takbir, yote unayamaliza wewe, lakini wallahi ni usanii, ni usanii. Ndio maana ili lisichezwe shere jina la Mungu na Mtume, ulama nafsi au ulama wetu wanatoa advice kwamba unajua kwa nini maiti anapokuwa yuko katika kukata roho unaambiwa usimwambie sema la ilaha illa Allah, tunaambiwa usimwambie sema la ilaha. Wewe unayemuuguza pale sema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, yeye atasikia. Akisikia yeye atachukua, ataondoka katika dunia kwa kusemaje? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Lakini usimwambie sema la ilaha illa Allah. Baba vipi wewe sema la ilaha illa Allah? Kwa nini unafikiria tumekatazwa? Kwa sababu saa ya mauti ndugu zangu ni ngumu. Pale anaijua mwenyewe hali, lakini Mtume anavyotuambia inna lilmauti sakara, kuna mvinyo pale, kuna shida pale. Sasa mtu yuko katika shida, alafu huku unamwambia sema, anasema kuna uwezekano akakukamata akwambia niseme nini? Acha upuzi wako. Kuna uwezekano mkubwa kile unachomwambia akakitukana au akawa hakipokei vyema, kwa sababu hujui shida anazozipata pale. Sema wewe la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na yeye atachukua. Haya ni katika mafunzo. Pia tumekatazwa tusimwambie mtu, mfano bwana msalie mtume wakati amekasirika sana. Hujasikia watu wanaambia msalie mtume, hakuna kumsalia mtume hapa. Hasira huwa zinampeleka mtu mpaka anaweza akasema hivyo. Kwa ukimwona mtu hasira zimepitiliza, usimwambie muogope Mungu bwana, atakutukana na atamtukana na Mungu. Msalie mtume bwana. Ghadhabu ni mbaya, hasira ni mbaya. Nenda na mtu kitaratibu na kwa hekima. Basi anatakiwa mtu akiapa Mungu awe mkweli, na mtu akiapiwa Mungu aridhike kwamba hapo umenifikisha kwa Mungu mimi, basi umenimaliza. Lakini zama zetu za leo, anayeapa na apa uongo, Na anayeapiwa Mungu anasema bwana, mimi siamini. Yani Mungu pia nimemwapia pia muamini Mungu. Mimi wallahi hata ukiapa kwa misahafu yote ya dunia nzima mimi sikubali, wewe sio mkweli. Tumefika hapo katika ulimwengu wetu wa leo. Lakini yule bwana akamwambia mche Allah, akashtuka, akatetemeka, akarudi nyuma, akavaa nguo, akamwambia ibna ammati, ibna ammi, mali niliyokupa ni yako, ni sadaka yako, ni halali yako, na mimi sifanyi tena uchafu, na muogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Neno muogope Allah likaleta matunda, likaleta faraja. Na sasa wanawake wanapokuja kwako, wewe una cheo fulani, una nafasi fulani, usiitumie nafasi yako kuwadhalilisha. Na ukimuona mwanamke unamjua mtaani, labda ni jirani yako, au inawezekana ni mwenzako kazini, unafanya naye kazini, ni zamila, au unamfahamu tu kwamba yule mwanamke kazi yake anajiuza, na wewe una uwezo, mwite. Yeye atafikiria kuna business, nikimwambia mimi sikukuita kwa ajili ya biashara, nimekuita nataka nikusaidie. Najua unafanya hivi kwa sababu mpe dharura, labda una watoto unataka kuwalisha, sasa mimi nakupa kazi, acha kazi hii, fanya kazi hii, au mimi nakupa hiki ili uache shughuli hizo. Sisi kuokoana kinamna hiyo hatuokoani. Kazi yetu sisi kusemana tu siku kucha, mwana wa fulani, binti ya fulani, mke wa fulani, babake fulani, dadake fulani. Na hata siku moja wewe umetoa nasaha kwa hawa watu wenzako wameharibikiwa? Umetoa nasaha gani kwa familia ile kabla ya kuisema? Umetoa nasaha gani kwa watu wale kabla ya kuwaingiza mdomoni? Ndio Imam Muhammad al-Ghazali, Muhammad al-Ghazali wa zama hizi, mwanachuoni wa Masri, sio Imam Ghazali yule Muhammad al-Ghazali, huyu al-Ghazali wa Masri, karne hizi hizi za karibuni, karne ya 20, shafariki. Kuna kijana mmoja mwenye hamasa alimuuliza, ma hukmu tariki sala, nini hukumu ya mtu tarku sala, mtu anayeacha kusali? Muhammad al-Ghazali akamwambia, hukmuhu an ta'khudhahu biyadihi ila almasjid, hukumu yake ni kumkamata mkono ukampeleka msikitini akasali. Umeona fatwa za watu walioshiba dini, watu wanaofahamu ulimwengu unakwenda vipi. Ingekuwa vijana wetu hao leo ingekuwaje? Huyo finari jahannam. Na ndiyo kwa sababu Mtume anasema alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah, tofauti yetu na wao ni sala. Lakini kama kiongozi we umefanya jitihada gani kwanza? Umefanya da'wa kwanza? Akamwambia hukumu yake, nenda kamkamate mkono alafu mpeleke msikitini, ndio hukumu yake. Kisha akamwambia kun da'iyan qabla an takuna hakiman wa qadiyan, kuwa mlinganiaji kwanza kabla hujatoa hukumu kuwatolea watu. Lingania kwanza kabla hujasema huyu kafir, huyu fasik, huyu mubtadi, huyu. Lingania kwanza, huyu anakwenda motoni moja kwa moja straight, Basi wewe unaenda peponi. Imebaki kusema hivyo, yule anaenda motoni, mimi naenda peponi. Sema, kuwa kiongozi kwanza, wajulishe watu njia mbaya wanaotembea, waonyeshe njia nzuri, wafahamishe ubaya wao, waite pahala palipokuwa pazuri. Fanya kazi kwanza kabla ya kuhukumu wengine, alafu baadaye mimi nishasema sana, nishamwambia sana, chukua uamuzi huu. Leo ukitoka hapa, jitahidi kufanya moja katika haya ambayo tumeyafanya. Kama unamjua mtu, msaidie, mkirimu, mtoe katika janga. Mtume anasema man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yunqasa min ajrihi shay. Mwenye kuanzisha jambo zuri, watu wengine wakaiga, yule alianzisha, watu wakafuata, watakaofuata thawabu zao watapewa huyo alioanzisha mpaka siku ya Kiyama, hazikatiki, mpaka kwenda na kwenda na kwenda bila ya kupungua wale thawabu zao unapata na wewe. Anzilisha mambo mazuri.
Kama kuna mtu anaanzisha kazi yake yeye ni kusaidia watu kwa staili fulani, kama hizi rehabilitation, watu wanawekwa pale nyumba za kufanya watu wauguzwe, watolewe katika mambo ya kuvuta shisha nini maunga hayo na vitu vingine, kuwatoa vijana katika mambo ya uhuni, kuwatoa vijana katika mambo ya ubakaji, kuwatoa vijana katika hali mbalimbali zisizofurahisha. Zote hizi ni juhudi, sio kukaa ukawa unalaumu na kufyeka vichwa vya watu kwa fatwa za kuwaingiza motoni, lakini jitihada huonekani kufanya hata moja. Umeenda katika maskani zao kuongea nao, umewaita msikitini, umewalingania, bado mbona unawalaumu? Fanya hivi kwanza. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ile hadithi anasema fautiya, akajiliwa yule bwana usingizini, akaambia usijali, sadaka yako imekubaliwa. Ama zania falaallaha, huenda huyo mwanamke mzinifu, antaif,